Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Machinga TV, karibu sana katika maongezi ya vijana. Tunazungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusu vijana na hii ni episodi ya kwanza kabisa tukizungumzia masuala tofauti tofauti ambayo yanawahusu vijana wa Kitanzania. And of course tutakuletea episodi nyingi sana za kutosha tukiwa tunazungumza na vijana tofauti tofauti. Leo niko na kijana wa Kitanzania kabisa, atajitambulisha mwenyewe anafahamika kwa jina gani, na tutazungumza vitu vingi ambavyo vinawahusu vijana, na uzuri nitakutanisha pamoja na watu wazima, vijana ambao na viongozi pia nitawakutanisha na vijana na tutazungumza vitu vingi sana. Lakini leo niko na kijana mwenzetu ambaye atajitambulisha mwenyewe na tutazungumza vitu tofauti tofauti. Ndugu yangu, jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Junior Deo Filikunjombe.
Ndio.
Mimi ni kijana wa Kitanzania. Nimepata exposure kidogo kidogo nje ya nchi na hapa pia.
Ndio.
So anyway, sikuwa nimejiandaa sana, lakini walau nitachangia hiyo mada yako kwa vile ni mada ambayo inahusu maisha yetu vijana moja moja kwa moja.
Una moja kwa moja. Okay. Kama umekuwa ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii au unafuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinachapishwa kwenye mitandao, na hata kama unajumuika na jamii, utakuwa umekutana na hili neno ambalo kila mmoja anawalalamikia vijana. Vijana hawana maadili, vijana hawafanyi kazi, vijana ni wavivu. Kila malalamiko yanaenda kwa vijana. Sasa leo nimebahatika pia kuwa na kijana ambaye ni moja ya watu pia naweza nikasema ni kijana ambaye pia mnatupiwa malalamiko na hao, kwa sababu hauwezi ukajitoa kwenye kundi la vijana.
Okay.
Kwanza natamani kufahamu, ni kweli vijana hamna maadili, hamfanyi kazi, yale malalamiko ambayo mnatupiwa ni ya kweli au yakoje kwenu?
Okay, kwanza mawazo yangu yatabase kwenye uhalisia zaidi. Sawa, unfortunately vijana wengi wa taifa hili wamekuwa labda wanaigiza au watu vitu wanakutana navyo kwenye mtaani, maisha yao halisia na huko wanaonyesha ni tofauti. And of course mimi na situmie sin active, lakini mimi ni mdadisi sana. Kwa hiyo mitandao huwa sawa, hata kama sionekani moja kwa moja, lakini iko namna naitumia in advantage kwa dunia ambayo tuko sasa hivi. Sasa nikijikita moja kwa moja kwenye hoja hilo ya hilo swali ambalo umeuliza hapa, kwanza hao watu wanaosema vijana ni mzigo, vijana ni hivi na hivi, kwanza hao watu tumewavumilia muda mrefu, na mimi nafikiri kwa maono yangu hao watu inafaa ifike mahala vijana watukome, sawa eh? Hakuna namna yoyote ya kulaumu vijana kwenye nchi hii, sawa eh?
Kwenye nchi.
Vijana wametumika kwenye maeneo mbalimbali, sawa bwana, na unfortunately nchi yetu pia imeanza kutumia vijana kwenye generation hizi za hapa karibuni. Maamuzi mengi huko nyuma, mipango, vitu vingi vilikuwa vinapangwa na watu ambao umri wao tayari umesogea, sawa bwana.
Man.
Sasa kwa vile vijana tumeanza kutumika of recently, especially kwenye maeneo ya maamuzi, let's say kwenye serikali, ofisi, kwenye mashirika ya binafsi, sio, it's not fair kulaumu vijana kulaumiwa, sawa eh? Ukifanya analysis, ukienda ndani zaidi utaangalia, sawa eh? Utakuta hata vijana ambao wameharibu, yani ambao hawajafanya vile ambavyo imetarajiwa, ratio yao ni ndogo kuliko watu wazima labda ambao walikuwa kwenye hizo nafasi.
Nafasi.
Lakini vijana kwa nini tunaonekana sana kwamba tunaharibu? Ni kwa sababu ndio time yenyewe ambayo tumepata hizo nafasi, sawa bwana. Lakini vile vile mmoja au wawili wanaweza wakakosea, ndio hiyo haigeneralize kuona kwamba vijana wa nchi yote hawafai, sawa. Na watu wasilaumu tu vijana, waende mbali zaidi, waone hata hao wanao, let's say mimi naona baadhi ya viongozi huko wanazungumza maneno ya kulaumu vijana na nini na nini, sawa bila kuangalia kwamba wakati mwingine ni wao pia wana contribute hizi situation ambazo vijana wanakutana nazo, sawa bwana.
Umesababisha. Yeah.
Unakuta most of hao viongozi au watu wa nafasi mbalimbali wanawa access vijana, sawa, na kuwatumia vijana kwa mahitaji yao wakati wa chaguzi mbalimbali.
Wewe unajua, sawa? But all of a sudden wakishapata hizo nafasi wakienda wanageuka sasa, wanakuwa vampires. Yani wale ambao wamechaguliwa sasa wanakuwa kings and queens. Alafu hawa ambao wamechagua, hawa vijana ambao ndio walipita kwenye vijiji, kwenye kila sehemu kunadi hao watu, sasa wanaanza kugeuka vampire. Sawa? Na wewe una ushahidi, wewe nikikuuliza wewe mara ya mwisho umewasiliana au mbunge wako au kiongozi wako lini? Sawa? Utakuta hata namba yake ya simu yenyewe haipatikani. Utakuta hata namba yake ya simu hauna mahala pa kuipata. Sawa? So there should be a common platform where youth can meet and express hivyo vitu vyao. Na wakati mwingine wasilaumu tu. Unajua viongozi wasilaumu tu vijana au wazee wasilaumu vijana, tuheshimiane. Sawa?
Ni kurudishe nyuma kidogo. Kama umepita kwenye mitandao, kuna baadhi ambao wanasema kwamba vijana wanapewa nafasi lakini zile nafasi hawazifanyii kazi vizuri. Na kuna wengine ambao wanasema vijana wengi hawako creative, vijana wengi hawajishughulishi na vijana wengi hawataki kuengage kwenye kazi moja kwa moja, wanapenda kazi rahisi rahisi, wanapenda kazi ambazo yani soft work, hawataki kupambana. Ni kweli vijana, wewe kama kijana, hivyo ni vitu ambavyo mnavifanya au vijana mnakwama sehemu gani ambapo mnaona kama zile lawama mnakuwa mnaonewa?
No. No, kwanza mi I don't see that. Sawa, eh? Na kitu kingine sio perspective nzuri kusema kwamba tunaonewa. Yaani hatuonewi, sawa eh? Lakini hao watu ambao pia sio picha nzuri kusema kwamba ndio vijana wana mizigo au vijana eti sio creative na mimi naamini vijana wa nchi hii they have tried their very level best. Sawa eh? Lakini ilitakiwa vile vile ziwepo common platforms ambazo za kuangalia namna gani hao vijana wanaweza waka, sawa eh? Vijana sio taifa la kesho kama ambavyo tulikuwa tunaaminishwa zamani. Vijana ni taifa la leo. Sawa eh? So maswala kama unasema wanataka kazi rahisi au kazi za namna gani, sawa eh? Kazi ni kazi.
Ni kazi.
Mimi naamini huku mtaani vijana hawachagui kazi.
Kazi.
Sawa eh?
Kazi.
Hawachagui kazi. Sawa bwana eh? Ni vile tu inategemea kama kazi rahisi inakuja, why do you have to go for hard one? Sawa, kama kazi rahisi inakuja, si ndio unaanza nayo? Sawa bwana eh? Lakini si kusema kwamba eti vijana wanachagua kazi au namna gani au no, me I don't see that.
Okay.
Sawa eh?
Okay.
Ehe.
Sasa kama utakuwa umebahatika pia hata kukutana na stories hata mtaani, ukiwauliza vijana, kwa sababu unakutana na vijana wana bachelor lakini wako mtaani, vijana wasomi wakubwa kabisa lakini wako mtaani bado wanagombania na mikate nyumbani kwao. Ukiwauliza wanasema hakuna ajira. Iwapo labda wewe sasa, kwa sababu ajira serikali haiwezi kaajiri kila mtu, serikali haiwezi kawapa ajira vijana wote na ikawakatimizia kila kitu.
Of course.
Wewe kama kijana, labda iwapo ukapata nafasi ya kuzungumza na kiongozi mojawapo wa serikali, anaweza akawa kiongozi yoyote wa serikali, Mheshimiwa Rais ambaye anadili na vijana moja kwa moja, ni nini ambacho unaweza ukajaribu hata kumwambia kwamba tukipita njia hii na hii na hii na hii, sisi kama vijana, mama, utakuwa umetutendea kitu ambacho ni chema sana na hatutaweza kulaumu, bali utakuwa umetufungulia fursa nyingi sana.
Okay. Kwanza mifumo ndio tatizo la nchi hii, let's say. Sawa, unajua it's not kwamba serikali either hawafanyi. Mimi I really don't believe kwamba wao hawafanyi. Sawa, eh? Naamini wanafanya, lakini kutokana na huu mfumo au na namna ambavyo haya mambo yanaenda, there is somewhere at the middle hivi vitu vina stuck. Yaani Mheshimiwa Rais anaweza akawa yuko na idea genuine, idea nzuri ambayo yeye kabisa ana lengo la kusaidia watu moja kwa moja.
Vijana moja kwa moja.
Sawa eh? Lakini hapo katikati, sawa eh, iko mambo inakwama. Alafu very unfortunately hawa watu pia wanaokuwa naye, sawa eh, hawawezi kuzungumza hivyo vitu. Sawa eh? Na wanatumika wao sasa kama blockage. Hata vijana wakitaka tena kupenetrate ku access hizo resources, sawa eh, unakuta hawa ambao wanajua sasa kwamba wameshaharibu hapa katikati wana block. Sawa bwana eh? Sasa kungekuwa na mifumo ya moja kwa moja. Sawa bwana. Mimi ninaamini kabisa viongozi wa vikundi vidogo vidogo kama wangeweza kufikiwa moja kwa moja, Sawa, kungekuwa na namna nyingi sana za serikali kupambanuliwa kwamba imefanya haya majukumu yake.
Majukumu yake.
Hilo la kwanza.
Mm.
Sawa, eh? Lakini la pili kwa vijana wenyewe, and unfortunately tafsiri ya kazi au ajira mimi kwangu imekaa kidogo tofauti.
Mm.
Mimi siamini mpaka uajiliwe au ndio ufanyaje ndio upate, sawa? Kama kijana ni lazima uwe mbunifu.
Mm.
Sawa? Lazima ujifunze namna mbalimbali za kujitafutia kipato. Sawa? Kwa sababu bila kufanya hivyo, sasa let's say siku moja tumelala tumeamka serikali haipo.
Mm.
Sawa?
Mm.
What will you do? Utakufa kusema kwamba eti nimeshindwa kuajiriwa ndio maana hivyo. Sawa?
Mm.
So narrative nyingine kwa vijana tu, unajua viko vitu vingi ambavyo pia tunaweza kufanya mtaani ambavyo vinaweza kuleta vitu vikubwa zaidi tofauti na ambavyo tungevipata kwenye ajira.
Mm.
Sawa? Ingawaje sisemi kwamba kuajiriwa ni kitu kibaya.
Bye.
Sawa? Nafasi ikipatikana you go for it. Sawa? Lakini haipaswi kulalamika eti kulaumu au kusema sasa utakufa kama serikali haipo.
Mm.
Sawa? Kwamba eti serikali haijakuajiri wewe kijana umemaliza chuo kikuu ndio ulalamike au no. Haitakiwi iwe hivyo. Lakini kitu kingine, vijana lazima waamke.
Mm.
Sawa? Unaona hizo narratives wa viongozi wanalaumu vijana. Sawa? Wanasahau kwamba vijana pengine ndio wamewaweka pale.
Yeah. Mm.
Sawa? Sasa it should be, sawa bwana, vijana, sawa? Hiyo narrative. Sawa, the narrative that this kind of leaders are putting towards youth. Sawa, inatakiwa vijana waipokee kwa namna tofauti kidogo kidogo. Sawa, ijenge narrative ambayo vijana ijenge pia narrative ya hao vijana towards hao viongozi.
Mm.
Sawa bwana, kwa sababu it is pointless kama ndio wanakutumia, sawa, alafu wakishafika pale they again start complaining kwamba wewe ni mzigo, wewe na nini, lakini wakati huo wanakuhitaji, sawa bwana, hata watakuwa tayari kupiga magoti kwako.
Mm.
Sawa.
Mm.
And there are so many things vijana wanaweza kufanya tofauti na watu wanavyofikiria.
Unafikiria. Mm.
Sawa bwana, eh?
Ndio.
It's just based on the narratives. Sawa.
Umeshauri hapa kwamba vijana kuna vitu vingi wanaweza wakafanya, na watu wengi ukiwauliza anakwambia blaza, nina idea nyingi sana naweza nikafanya. Yaani hapa nikikwambia naweza nikakuletea idea kibao. Kuna wengine ukiwauliza anaweza kukwambia capital kwangu ni tatizo. Yaani kila ukimuuliza anakwambia mimi nina idea blaza, ila capital kwangu ni tatizo. Kilio cha capital kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania analia kwamba sina mtaji, sina mtaji. Watu wana bachelor, wana nini, watu ni wasomi, hata ambao sio wasomi na wenyewe pia wana zile opportunity ambazo wanaweza wakazipata, lakini ukiwauliza wanakwambia tatizo ni mitaji, hawana.
Okay.
Ili unazungumzia vipi pia?
Okay. Kwangu kwenye hilo nitalizungumzia based on reality.
Mm.
Sawa, eh? Mimi sishauri sana vijana wasubiri mpaka apate mtaji ule mkubwa ndio afanye.
Afanye. Mm.
Sawa, eh? Tukisema tusubiri mpaka kule, na you can wait until kumekucha.
Mm.
Sawa, eh?
Mm.
Sasa narrative yangu mimi kwa mfano, sawa, mimi I would advise kijana, wewe si ndio una idea, sawa, kwa sababu unajua mawazo nayo usikae nayo sana kichwani, ideas usikae nazo sana, sawa, kwa kusema kwamba nasubiri nipate mtaji ndio nifanye, sawa.
Mm. Mm. Kichwani. Nifanye. Mm.
Hayo mawazo unatakiwa uyajaribu. Je, hayo mawazo ni kweli yana uhalisia? Je, hayo mawazo unayoyafikiria yanaweza kweli yakabadilishika kuwa kitu tangible?
Mm. Mm.
Sawa. So unaweza ukawa na idea, let's say unataka kufungua mgahawa, si ndio, au hoteli, sawa, ya kuuza chakula, lakini mtaji wake milioni 20, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Hauna hiyo pesa kwa wakati huo, sawa, lakini huo wakati wewe unaweza kuwa na unapata 10,000, 20,000, 30,000, sawa.
Wakati huo. 30,000. Mm.
Usisubiri, yani badala ya kusubiri mpaka upate milioni 20 ndio ufanye ile, sawa, hiyo hiyo hela kidogo unayopata, sawa, jaribu kulitest lile wazo, sawa.
Mm. Mm.
Yani si unataka ufungue mgahawa wenye mtaji wa milioni 20, sawa, lakini hiyo hela hauna kwa huo wakati, unapata 20,000, 50,000, 100,000, sawa.
Mm.
So it should be siku moja, sawa, eh?
Mm.
Lile wazo lako liwe kichwani na ile hoteli yako kubwa huo unaiona kichwani, lakini amka na hiyo hiyo 20,000 yako ambayo ndio umepata, nenda buchani, nunua nyama kilo 1, nunua mchele kilo 2, nunua viazi, vitunguu swaumu, sijui mafuta na vitu mahitaji mengine, karoti na hoho na nini, sawa.
Kichwani. Mm. Mm.
Jaribu kuimplement lile wazo la milioni 20 kwa hela ile kidogo unayopata wakati ule. Sawa eh? Ukipika kile chakula ile siku kilo zile zile 2, ukabahatika ukauza, sawa eh? Ukapata labda 40,000 kwa hiyo siku, sawa eh? Hiyo maana yake ndio hatua nzuri ya wewe kulifanya lile wazo lako la milioni 20 kuonekana, sawa, kwa sababu unaweza ukasubiri upate mtaji wa milioni 50 ndio ufanye, alafu ukaja ukafanya ukakuta lile wazo au ile biashara yenyewe ambayo umefanya hakuna hata mteja amekuja kuuliza, sawa eh? Lakini ukifanya kwa hii hela kidogo ambayo unaipata, hiyo itakuhakikishia wewe kwamba bwana, kumbe lile wazo ni valid, sawa, na kutoka pale itakuongezea wewe confidence ya namna ya kuongeza, sawa bwana. Unaona ile siku ulipika kilo 2, sawa. So next time around watu wakija kujaribu ule msosi wako siku ile ya kwanza, kama wamevutiwa watashow up. So next time around they show up, unapika kilo 5.